Ndio tabia sasa tunazowafundisha hawa jamaa zetu. Mnaweza mkapata changamoto nyingi kuyaendea haya mambo, lakini mwisho wa siku nyie ndio mtakaofaulu. Anasema Mtume Muhammad, innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq. Kwa maana gani? Sikuja mimi isipokuwa kukamilisha tabia njema. Ndugu yangu, maisha yote duniani, mambo yetu yote ni tabia. Hata uwe na swala za namna gani, hata uwe na funga za namna gani, ikiwa tabia zako na miamala yako na watu si sawa sawa, hivyo vitu vinakwenda na maji. Tabia ndio itakayotutengenezea watoto wetu vizuri. Tabia itakayotufanya hapa tusipate mashoga. Tabia itatufanya hapa tusipate walevi hapa. Tabia itatufanya hapa tusipate watukanaji. Kwa nini? Huyu mtakapomtengeneza akaacha kumtukana mwenzie anayeshinda naye kutwa, maana yake amemnusuru mzazi wake kumtukana. Kwa maana atakapomtukana mwenzie na yule mwenzie akimtukana yeye, umetukanika wewe nyumbani. Kwa hiyo ni mambo ya muhimu sana kuyazingatia kwenye malezi ndugu, na hii inatunusuru kwenye majumba yetu. Wanapotoka watoto kwenye vituo kama hivi, wanakuja nyumbani, hata zinaonekana hakuna atakayenoa panga ili akuaishe wewe kufa halisi nyumba, hakuna, kwa sababu ameshafundishwa huyu kwamba yeye ni nani, nafasi yake ni ipi, nafasi ya mzazi wake ni ipi. Unaweza ukaona umuhimu na umuhimu na umuhimu. Kwa hiyo hizi ni juhudi sisi tunazipongeza. Innal ladhina jahadu fina sanahdiyannahum subulana, yani wanaofanya juhudi kwa ajili yetu sisi tuna namna yetu ya kuwalipa. Tazama mambo haya, namna ya kuwalipa Mungu hajakwambia wewe kakulipaje, ana namna yake. Wewe utajishangaa, umetoa 10,000 leo, kesho na kesho kutwa umepata laki, sasa ilikotoka hujui, unashangaa hivi nini? Lakini yeye Mwenyezi Mungu anajua anakulipa kwa namna gani. Lakini zaidi tunaondoa migogoro majumbani tunapowasomesha watoto, inna auhana albuyutu la baitul ankabut law kanu ya'lamun. Tuna maana katika majumba mabovu Mwenyezi Mungu anasifu ni nyumba ya buibui. Sasa visa vile hapo uje wafundishe au wainjeki uingize kwa hawa wajue, kumbe buibui wa kike anajenga nyumba yake, akimaliza anatafuta mwanaume, akipata mwanaume anamuingiza nyumbani mwake, anaishi naye kama mwanamume mume wake. Akishapa ujauzito mume anauliwa, nyumba inabaki na buibui na mimba yake, anakuja kuzaa watoto wake, na yeye naye hivyo hivyo. Watoto wakishazaliwa wao wanaanza kumuua mama yao. Mama, yaani unaweza kuona picha inavyokwenda mpaka mwenye nguvu ndo anabaki. Hii ni nyumba mbovu sana kabisa katika majumba mabovu, na Mwenyezi Mungu ndo ameisifu hivyo kwamba katika majumba mabovu hii nyumba ya buibui. Sasa sisi hii mifano hatutoe kama visa za kusikiliza na kuondoka kwa tunatakiwa tuzingatie. Unamfundisha mtoto wako kwamba wewe ni nani, unatakiwa ufanye nini. Unakwenda ukimzingatisha ukimzingatia mpaka anafika mahala dini inamkolea kwenye mwili wake, huna utakachomwambia. Lakini kingine nimeona hapa leo kitu kidogo cha tofauti, nikasema nitakuja nikiulize baadaye kwenye vikao vyetu au kwenye Sheikh Kimu. Mmefanya, tumekwenda na kazi vizuri, lakini baadaye umetajwa muda, tumeitwa ndani hapa tukafanya jambo letu, lakini wewe ukabaki na wengine hapa. Sikuipenda vizuri ile, sijui ikoje ile alfarqu bainana wa bainahum as-salah. Sasa inatakiwa muda wa swala ukifika, yule ajue pale kwamba hakuna msalie Mtume. Lakini mtakapokuwa mnafanya jambo kama hili alafu mnachukulia swala kawaida tu, yaani mama maana yake unatia maji huko anakuingia huko. Lazima muwafundishe wale wajue kwamba swala ndiyo kila kitu, kwamba kumbe wazee hawa inapofika swala hawana mchezo. Hii itakuwa mtihani mimi kuzungumza nikaondoka shehe asisikike hapa kwenye hotuba yake. Mama shehe, pale tafadhali dakika 3, salimie jamaa yako, jamii yako, hiki kijiji chako Mungu mwingine.
Karibu sana. Karibu kata.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, kumtakia rehema na amani Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nimekabidhiwa maiki hii si kwa ajili ya mawaidha, bali kwa lengo la kusalimia tu. Kwa hiyo kwanza, salamu imeshatoka tayari, lakini pili, niwashukuru viongozi waliotangulia kwa kulisimamia, lakini pia na kuliendesha jambo hili mpaka kufikia muda huu. Binafsi mambo yako mengi na dharura mbalimbali, lakini nikasema kwamba kama itakavyokuwa nipambane lakini nifike kwenye jambo hili, jambo tukufu na jambo zuri. Na kwa hiyo si muda wa mawaidha hivi sasa, nikubali tutosheke tu, kiongozi amezungumza, tumsikilize na tuchukue, ili iwe sehemu ya malezi yetu ya kwenda kufanyia kazi katika jambo hili tukufu na haya matukufu ambayo yanazungumzwa hivi sasa. Billahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante sana mwalimu. Asante. Ni haki yetu bwana kumpa kila mmoja haki yake. Wewe mwenyeji wetu, sisi tunakupenda na tunakuheshimu sana. Naam. Tulikuwa kidogo tumepata pozi ya kupata salamu ya shekhe wetu wa kata hii, wa kijiji hiki. Yaani mimi nilikuwa sina raha. Huyu bwana mpaka nikamchomoa kule, nimemleta hapa, alijificha naye. Nikamwambia hata kata yako imeridhia Jumuiya ya Maridhiano na Amani ije kwenye sherehe ya vijana. Na mimi ni mwenyekiti wa makamu mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam, naitwa Sheikh Mohammed Mawindaa, nikaridhia na mimi shekhe wangu wilaya Sheikh Mnope, kwa niaba ya mwenyekiti wetu wa taifa tumekubaliana tuje hapa tufanye kazi hii tumalize. Kwa hiyo tumekuja tukakuulizia, mimi cha kwanza niulize bwana Sheikh yuko wapi? Nikaambiwa bwana hayupo. Akasema haiwezekani sasa hiyo. Kwa sasa umekuja hapa, mimi nasema alhamdulillah, jambo langu limekwenda vizuri na salamu zitakwenda vizuri. Natamani nianze huko kuzungumza. Anasema Mwenyezi Mungu, inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihat anna lahum ajran kabira. Hii Qur'ani inaongoza katika njia iliyonyoka isiyokuwa na mashaka. Watarajie hao wanaoifuata hii na kutenda matendo mazuri kwamba wana ujira mkubwa kesho ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Qur'ani hii sio kuisoma tu hapa, kuikaria na wala usione mtu amesoma hapa akakosea kosea ukamcheka ukamwona hapana, huko ndo kunapopatikana huyo anafanya juhudi. Kwa hiyo mkishaisoma kwa ndugu zangu Qur'ani, muifanyie kazi. Kuifanyia kazi ni kuiingiza kwenye maisha yetu ya kila siku kwa kadri mnavyojaliwa. Mmefanya juhudi kubwa kuanzisha kituo hiki. Hii ni juhudi. Nimetoka kusema mwanzo kwamba juhudi hizi Mwenyezi Mungu anaangalia yeye mwenyewe atakapozilipa. Kwa hiyo msipate tabu na hilo, mlipaji yupo. Mlipaji yupo. Yeye anachotaka wewe ufanye, na yeye anaona na watu wanaona. Haya ni mambo makubwa, msiyachukulie kawaida kawaida. Msione kwamba mkaji. Lazima haya tuambizane jamani. Madhakiri inafati dhikra. Pengine tukaelewana. Mnachokifanya ni kitu kikubwa. Qur'ani kuienzi ni jambo kubwa mno. Imehifadhiwa hii huko. Lakini sasa katika kuienzi kule Iendane na matendo na tabia nzuri. Wasisitizeni watoto kuswali. Swala la jamani, yaani suala la kuacha kuswali mtu linamtoa kwenye dini. Usifanye mchezo wa kuswali, kwa sababu dini yetu yote imesimama kwenye swala. Na Mtume anafika hatua zake za mwisho kutoka kwenye maisha haya, anasisitiza watu wake swala, swala, swala. Sasa inakuwaje shehe, tunaianza Qur'ani hapa, muda wa swala umefika, ndani wanaingia watu 15, 20, wengine tuko hapa kana kwamba wale Waislamu, sisi tuna dini yetu. Tunafanyaje mambo haya? Msifanye kitendo hiki tena, hakipendezi mbele za Mwenyezi Mungu mwenyewe, hakitaki kabisa kusikia Mtume Muhammad na kadhalika na kadhalika. Kwa hivyo tunapokwenda kuyamaliza mambo haya, tumesisitizana umuhimu wa tabia nzuri, lakini zaidi tunasisitizana hapa. Ala, na tumepata ugeni. Salamu warahmatullahi wabarakatuh. Karibu bwana. Asante mwalimu. Karibu sana. Sallallahu ala Muhammad. Pata ugeni kwa mashehe wetu. Natamani nimpe dakika moja aseme neno kabla sijafunga maneno yangu, wala mumsikie basi. Hii itakuwa mtihani mtu kuzungumza nikaondoka shekhe asisikike hapa kwenye hotuba yake. Wallahi shekhe, pale tafadhali dakika 3 salimie jamaa ya jamii yako, hiki kijiji chako, mimi nimekuingilia. Karibu sana. Karibu dakika 3.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia za rehema na amani Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nimekabidhiwa maiki hii si kwa ajili ya mawaidha, bali kwa lengo la kusalimia tu. Kwa hiyo kwanza, salamu imeshatoka tayari, lakini pili, ni washukuru viongozi waliotangulia kwa kulisimamia, lakini pia na kuliendesha jambo hili mpaka kufikia muda huu. Binafsi mambo yako mengi na dharura mbalimbali, lakini nikasema kwamba kama itakapokuwa nipambane, lakini nifike kwenye jambo hili, jambo tukufu na jambo zuri. Na kwa hiyo si muda wa mawaidha hivi sasa, bali tutosheke tu, kiongozi amezungumza, tumsikilize na tuchukue, ili iwe sehemu ya malezi yetu ya kwenda kufanyia kazi katika jambo hili tukufu na haya matukufu ambayo yanazungumzwa hivi sasa. Billahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante sana mwalimu. Asante. Ni haki yetu bwana, kumpa kila mmoja haki yake. Wewe ni mwenyeji wetu. Sisi tunakupenda na tunakuheshimu sana. Naam. Tulikuwa kidogo tumepata pause ya kupata salamu ya shekhe wetu wa kata hii, wa kijiji hiki. Yaani mimi nilikuwa sina raha. Huyu bwana mpaka nikamchomoa kule, nimemleta hapa, alijificha naye. Nikamwambia hata kata yako imeridhia Jumuiya ya Maridhiano na Amani ije kwenye sherehe ya vijana. Na mimi ni mwenyekiti wa makamu mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam, ninaitwa Sheikh Mohammed Mawindaa, nikaridhia na mimi shekhe wangu wa wilaya Sheikh Manope, kwa niaba ya mwenyekiti wetu wa taifa tumekubaliana tuje hapa